Sasa nitoe hitimisho na maelekezo ya serikali nini kifanyike juu ya jambo hili ambalo limejitokeza. Nilipokuwa pale Mpeta siku ile, niliahidi kwamba tutachangia mifuko ya zahanati mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Lakini leo kutokana na wingi wenu huu na mlivyoonyesha kilio chenu hiki na kijiji hiki kilivyo kikubwa, naliagiza shirika langu la NARICO lijenge hiyo zahanati na kuimaliza. Ile odi nzima ile inaitwa OPD. Ile OPD, jengo la OPD lote lijengwe na NARICO mpaka kumaliza, mpaka ukabidhi funguo, na watasimamia wao wenyewe. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa ananyemelea kubeba zile fedha hataziona, kwa sababu tutakabidhi jengo, tutakabidhi zahanati iliyojengwa na kukamilika kwa ajili ya wananchi hawa waweze kupata huduma nzuri, walime vizuri, lakini pia wafuge vizuri bila shida yoyote. Na mimi na kweli naona watoto hawa wanateseka, usumbufu mkubwa kwenda kule na wapi, usumbufu mkubwa kwenda kule na wapi. Kwa hiyo nakubali kwamba zahanati ile itajengwa na NARICO atagharimia ujenzi wa zahanati hiyo. Lakini vile vile jengo la halmashauri wao watafute fedha kwa ajili ya kujenga nyumba ya mganga 2 in 1 ili kuiwezesha hiki kituo cha afya, hii zahanati itakapokamilika tu kujengwa, basi wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo tunapoanza sisi ujenzi wa OPD, wakati huo huo na halmashauri nao waanze mara moja ujenzi wa nyumba hiyo ya mganga 2 in 1, kwa maana ya muuguzi apate nyumba, lakini wakati ule na mganga naye apate nyumba.